Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani za awali, tumshukuru tena Allah Tabaraka wa Taala kwa kutujaalia na kutuwafikia tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika siku hii ya leo, tukiwa tayari kufanya adhkari mbalimbali na auradi mbalimbali na kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa kwetu sisi. Pia tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekuja hapa kwa ajili ya dua, na dua si jambo la kufanyiwa mchezo, dua si jambo la kufanyiwa maskhara. Umuhimu wa dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Qur'ani aliposema, uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kunako ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kufanya kibri kunako ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata unapodharau dua, kwa sababu dua ni ibada. Kwa hiyo mtu yoyote anayedharau dua amefanya kibri kunako ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maneno yake Mtume mengine akasema, adduau huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Kwa hiyo ukimwona mtu yuadharau dua, huyo anafanya kibri kunako ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu haoni malipo ya kumlipa isipokuwa ni kumtia katika moto wa Jahannam. Kwa nini mtu anayedharau dua anaingizwa motoni? Kwa sababu usipomuomba Allah utafungua mlango mwingine wa kumuomba asiyekuwa Allah. Kwa hiyo moja kwa moja utaingia kwenye shirki. Yaani ukiufunga ule mlango wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua kwamba utafungua mlango mwingine wa kumuomba asiyekuwa Allah. Na ukimuomba asiyekuwa Allah utakuwa umeingia kwenye shirki, na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa yenye kumwangamiza mwanadamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukimwambia mimi nakwenda kwenye dua, yeye anadharau na kubeza, hajui umuhimu wa dua. Imepokelewa hadithi kutokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni sahaba wa Mtume. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bid'awa, hakuna Muislamu yeyote anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, laisa fiha ithmun, Kukawa hakuna ndani yake madhambi, wala qati'atu rahimi, wala hakuna ndani yake suala la kukata udugu, illa a'atahu Allahu biha ihda thalathi khisal, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo moja ya mambo matatu. Ukinyanyua mikono ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua ambayo ndani yake hakuna madhambi, unaomba akufungulie riziki, akuondoshe maradhi, atengeneze mahusiano baina yako na mumeo au na mkeo, atengeneze uchumba wako. Yani wewe unaomba mambo ya kheri tu, hakuna ndani yake madhambi wala hakuna suala la kukata udugu. Wewe unaelewana na ndugu zako, ndugu zako wanakufanyia mabaya, lakini wewe unafanya subira na kuwasamehe. Sasa ukiomba dua ukiwa katika hali hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'atahu Allahu biha ihda thalathi khisal, Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo kwa dua hiyo atakayoiomba moja ya mambo matatu. Yasikilizeni haya mambo matatu. Unaweza ukapewa jambo moja. Jambo la kwanza, Mtume akasema imma an yuajila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuharakishia maombi yake akamjibu haraka. Yaani wewe pale hujanyanyuka tayari umekwishajibiwa. Hiyo ni hali ya kwanza, imma an yuajila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuharakishia kumjibu dua yake kabla hata ya kunyanyuka kutoka katika kikao alichokaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujibu dua zetu katika hii hali ya kwanza. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Na hali ya pili, Mtume anasema wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamtunzia yale majibu, asimjibu duniani akaja akamjibu akhera. Na mwingine hapa huwa anasema nijibiwe tena baada ya kufa. Hii hali ya pili watu wengi hatuipendi, tunapenda tujibiwe hapo hapo, lakini ni katika hali za kujibiwa dua Mwenyezi Mungu, Mtume anaelezea. Kwa hiyo ukijiona we hujibiwi, usisikitike, usilalamike. Kuna siri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunzia. Huenda siri hiyo ni kubwa zaidi kuliko angekujibu haraka. Lakini hali ya tatu, Mtume anasema wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, na imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuondolea kutokana na hiyo dua aliyoiomba ubaya unaolingana na dua aliyoiomba. Mtume aliposema Mwenyezi Mungu anawaondolea mabaya kulingana na ukubwa wa dua aliyoiomba muombaji, maswahaba wakasema idhan nukthiru ya Rasulallah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba waliposema hivyo, Mtume akasema Allahu aktharu, nyinyi mkifanya wingi wa kumwomba Allah na yeye Allah atazidisha kukuondoleeni hayo mabalaa. Sasa leo mtu akija mara tatu kwenye dua kwa wiki anaona ameomba sana, hajui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walipomwambia ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaondolea waja wake mabalaa kulingana na ukubwa wa dua, kulingana na wingi wa dua walioiomba, idhan nukthiru, basi kwa hivyo tufanye wingi wa kuomba. Mtume akawaambia Allahu aktharu, nyinyi mkizidisha na yeye Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anazidisha. Sasa leo wewe kaa tu nyumbani kwako huko, uache kuja katika dua, halafu uone kitakachokukuta mbeleni, kwa sababu dua ndiyo silaha. Tena Mtume anafafanua anasema yusibu wala yukhtiu, ni silaha ambayo shabaha yake inalenga wala haikosei. Ukiona umeomba dua hujajibiwa, mkoseaji ni wewe, kwa sababu Mtume anasema shabaha yake inalenga wala haikosei. Ukiona dua haina majibu au majibu yanachelewa, umekosea wewe. Jikague wapi umekosea.
Lakini bado Mtume akasema adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekwisha shuka. Allah amekushushia maradhi, amekushushia ugumu wa mali, amekushushia ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi, ugumu katika muamalat, matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na jamii nyingine. Allah amekwisha teremsha mabaraa. Sasa ifahamike kwamba adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha hilo balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Lakini bado Mtume akasema wa mimma lam yanzil, lakini pia dua ina uwezo wa kuliondosha, kulizuia lile balaa ambalo bado halijashuka. Mimi na wewe hatujui imepangwa yatushukie mabalaa mangapi. Huenda kesho, kesho kutwa, au wiki ijayo, au mwezi ujao, au mwaka ujao. Huwezi kujua tumepangiwa tufikwe na mabalaa gani. Lakini ndio dua pekee tu ina uwezo wa kuliziwia lile balaa ambalo bado halijashuka ili lisipate kushuka. Na mabalaa ni katika ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kesho atafikwa na nini, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah. Na ndio maana tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mitihani tulionayo na ile mitihani ambayo bado haijatufika ili isitufike. Na mimi naamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tunakaa hapa kwa nia iliyokuwa njema, Allah atatuvusha katika mazito. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiache pia kutumia dawa. Tusiache kutumia dawa kwa sababu dawa zina msaada mkubwa pia kutengeneza afya zetu na maisha yetu kwa ujumla. Na suala la kutumia dawa linakubaliwa kisheria. Zamani maswahaba na wao walikuwa wanadhani swala la kutumia dawa mamnuu fi dini, limezuiliwa katika dini. Wakaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Sikiliza majibu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema tadawau ibadallah, au kwa sigha nyingine tadawu ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allah lam yadha daa illa wadaa lahu dawa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Dawa. Ukiona unatumia dawa halafu uponi, hiyo dawa unayoitumia haikuwafikiana na ugonjwa unaoumwa. Ili upone lazima ile dawa unayoitumia iafikiane na nini? Na ugonjwa unaoumwa. Na hivi ndivyo alivyofundisha Mtume. Mtume asema hivi, kullu da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhni ya nani? Kwa hiyo utaona Mtume amefungamanisha ponyo na dawa kuwafikiana na nini? Na ugonjwa. Ili mtu apone ni ile dawa kuwafikiana na nini? Sasa usidharau unapobadilishiwa dawa. Huenda dawa zote zilizotolewa hazikuwafikiana na tatizo ulionalo, lakini katika kutumia dawa huenda ukabahatisha dawa ambayo ni muwafaka na tatizo ulilonalo. Kwa hiyo Mtume akasema tumieni dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Ameuwekea dawa. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hadha ruqyan nastarqiha, tunataka utuambie hizi ruqya tunazosomeana hizi, wadawaan natadawa biha, na hizi dawa tunazopeana, watuqata nattaqiha, na hizi kinga tunazofanyiana.
Hal taruddu min Allahi min shay'i, hivi huoni ya Rasulullah zinapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu kama amekukadiria maradhi, amekukadiria ugumu katika mali, amekukadiria ugumu katika biashara, amekukadiria ugumu wa kupata ndoa, huoni kwamba Mungu kakupangia? Sasa wewe unapokwenda kutumia dawa, huoni unaenda kupingana na mipango ya Allah? Mtume anaulizwa swali hili, sikilizeni jawabu lake. Mtume akawaambia, hizo dua munazosomeana, dawa munazopeana, kinga mnazofanyiana, pia ni mipango ya nani? Ya Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyekadiri ili apate kuyaondosha hayo matatizo. Kakadiria matatizo, akakadiria dua watu waombe ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee hayo matatizo. Unaona faida ya kuhudhuria katika hizi majlisi za dua. Kwanza, kabla ya dua unapewa faida ya dua zenyewe, umuhimu wa dua, dua zina msaada gani? Maana kuna baadhi ya watu wanadhani kuomba dua ni ushirikina. Kuomba dua si ushirikina hata siku moja, isipokuwa ndilo jambo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote ambaye haombi dua, Allah anamhesabu huyo ni mmoja miongoni mwa watu wenye kibri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana malipo isipokuwa ni kumlipa moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam, tusemeni amin. Ndugu zangu, kwa wiki dua ni mara tatu, ni siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, kuanzia majira ya mshuko wa swala ya alasiri. Tumechelewa sana, mwisho wake ni saa 12. Lakini siku ya Jumapili dua ni asubuhi kama hivi. Na kila siku ya Ijumaa kuna vitu ambavyo tumeagizana lazima uje navyo. Ijumaa unakuja na sukari kidogo tu, usije na nusu kilo, robo kilo, kilo nzima, ni kiasi hata kiganja cha mkono kisijae. Lakini pia unakuja na chungwa lililoiva. Kusomea vitu ambavyo ni halali kutumia, jambo hili laisa mamnuu fi din, halijazuiliwa katika dini. Ikiwa inajuzu kuyasomea maji kwa ajili ya kujitibia, basi kitu chochote ambacho ni tahiri, ni safi, na kitu ambacho yafaa kuliwa, inajuzu kukifanyia dua. Huwa siku ya Ijumaa tuna dua yetu ya kumkum ya habibi kamtanam. Hii dua lengo lake taalifu alqulubi, ni kuziunganisha nyoyo zilizohitilafiana. Kwa mfano, wewe ni mke mmehitilafiana na mumeo, au ni mume umehitilafiana na mke, unakuja na sukari na chungwa lililoiva kwa ajili ya kutengeneza hizi nyoyo. Tunaita musalaha baina azaujaini, kuleta sulhu baina ya wanandoa. Lakini pia yawezekana ukatengeneza nyoyo za wateja wako katika biashara siku hiyo ya Ijumaa. Sio lazima tu mume kumkusudia mke, mke kumkusudia mume. Pia yawezekawa wewe mfanya biashara unafanya islahi na wateja wako katika biashara yako. Lakini pia yawezekana wewe ni mfanyakazi, una bosi wako, unamuona bosi amekubadilikia, unatumia siku ya Ijumaa kuleta islahi kati yako wewe na bosi wako. Lakini wakati mwingine inawezekana ukawa ni kijana, ni binti, unaye mchumba kabadilika, na wewe unakusudia heri ya kuoe, unaweza ukaitumia dua ya kumkum ya Habib inayosomwa siku ya Ijumaa kwa ajili ya kurekebisha hayo. Na kinachosomewa ni hiyo sukari, lakini pia chungwa. Lengo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo sukari ilivyo na ladha ni tamu, kadhalika jaalia utamu wa mahusiano baina yangu mimi na fulani.
Kama ambavyo chunga lina ladha na linavutia, kadhalika weka ladha ya mahusiano baina yangu mimi, na inajuzu kusomea vitu ambavyo ni tahiri. Na tunapoizungumza dua ya kumkum ya habibi, hii ni khutba, lakini huwa kuna dua ambazo zinaanza, isipokuwa kumkum ya habibi ni khutba inayoharakisha mambo. Labda wengine hatujui maneno yanayosomwa kwenye dua hii. Ubeti wa kwanza unasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi analala. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi, mara ngapi unalala? Kama ni mumeo unayaamsha mapenzi yake yaliyolala kwako. Kama ni mkeo unayaamsha mapenzi yaliyolala kwako. Kama ni wateja katika biashara unaamsha nyoyo zao, mapenzi yao kuja kununua bidhaa kwako. Lakini pia kama ni bosi wako unamwamsha. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi walala. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Kisha unaanza kuhutubia ule moyo, unasema ashamsu walqamaru la yanam, jua na mwezi havilali. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Yani kama ambavyo jua na mwezi havilali, mwezi hata ukipotea bado unaendelea kufanya kazi yake. Sio kwamba umepotea ndio uhesabu kwamba mwezi umelala. Jua likizama wahesabu kuwa ndio limelala. Hapana, bado linaendelea kufanya kazi. Ili liweze kuchomoza asubuhi lazima lifanye kazi. Kwa hiyo ashamsu walqamaru la yanam, jua na mwezi havilali. Kama ambavyo jua na mwezi vitu hivi viwili havilali. Kum kum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi, ni mara ngapi unalala. Al-arshu wal kursiyyu la yanam, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiti cha enzi cha Allah Tabaraka wa Ta'ala, vitu hivi viwili havilali. Kumkum ya habibi kamtanam, kama ambavyo arshi ya Mungu hailali, kursi ya Mwenyezi Mungu hailali. Simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Mpaka tunasema al-ashiqu wal-ma'shuqu la yanam, mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa, hawa wawili hawalali. Mwenye kupenda na mwenye kupendwa, hawa wawili hawalali. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Mlishawahi kumuona hata siku moja mwenye kupenda analala? Mwenye kupenda mlishawahi kumuona analala? Lile penzi linamsumbua, halali usiku kucha, yeye yuko macho kama mwenye zamu vile. Maana ukiwa na zamu huwezi kulala, si ndivyo eh? Kwa hiyo mwenye kupenda huwa halali, kama ambavyo mwenye kupenda huwa halali. Simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Hii ndio kumkum ya habibi. Watu huwa hawajui, huwa wanajiuliza hivi kumkum ya habibi ndio nini? Ina maana gani? Hii ndivyo ilivyo. Ukifanyiwa dua yoyote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kumtengeneza mume au mke, au kumtengeneza mchumba wako au bosi wako, umefanyiwa dua, iwe inaambatana na mshumaa, iwe inaambatana na yai, mwisho unatakiwa umalizie kwa kumkum ya habibi. Imesomwa dua, lakini mwisho unamaliza kwa kumkum ya habibi. Hii ndiyo hutuba ya dua ya mapenzi, dua ya kuunganisha nyoyo, dua ya kuleta islahi baina yako wewe na mume na mke na mchumba na bosi wako na biashara kwa wateja wako. Sasa dua hii huwa tunaifanya siku ya Ijumaa. Kila mmoja anakuja na sukari, anakuja na chungwa. Na baada ya dua hii sukari unakwenda kutia kwenye chai, kama ni mke utamnywesha, kama ni mume atakunywa. Haiwezekani kufanya hivyo, unaweza ukatia kwenye maji ya vuguvugu, we mwenyewe unaoga.
kwa ajili ya kutengeneza islahi. Kadhalika chungwa, kama una uwezo wa kummenyea mumeo au mkeo akala ni vizuri. Haiwezekani una blend yale maganda, unatia kwenye maji ya vuguvugu, unakoga, lakini lile chungwa utakula mwenyewe. Maana kuna mtu mwingine anaweza akammenyea mumewe chungwa anampelekea, mbona hujawahi kufanya hivyo, leo kuna nini leo? Lakini tuna nia nzuri tu kutengeneza islahi baina ya wanandoa, wachumba, lakini vile vile na mambo mengine. Unaweza sukari hii ukadekia kwenye biashara yako au chungwa hilo ulo blendi kwa ajili ya kuleta mvuto na kuleta islahi katika biashara yako. Haya ndiyo yanayofanyika kila siku ya Ijumaa. Na Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutafanya kama tulivyofanya Ijumaa ya juzi. Kila mmoja anatakiwa aje na yai moja la kuku wa kienyeji. Tulisema khawasi ya mayai itakwenda mara ngapi? Mara tatu. Kwa mfano Ijumaa iliyopita lile yai liliandikwa mchoro maalum, majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja kwa lugha ya Kiebrania. Kisha tumefanya kisomo hapa, kila kwenye kituo mtu aliruhusiwa alete nia, kisha lile yai aligonge mara tatu. Baada ya dua tuliwaambia utaandaa maji ya kuoga wakati wa kulala, kisha utapasua yai kwenye yale maji, maganda utayaweka kando. Jana tumegawa dawa ya bure, unaweka ile dawa kwenye lile yai lililoko kwenye maji, kisha unavuruga kwa mkono ile dawa, yale maji yanachanganyikana, kisha unamimina na kombe. Jana tulitoa kombe hapa. Kisha unakoga mwili mzima. Ukimaliza kuoga, yale maganda yenye mchoro ni fusho hilo. Unawasha moto wako kwenye kitezo, kisha unaweka yale maganda, unajifunika na shuka, ule moshi unakupata. Moshi ukishakatika unajifunua, unakwenda kulala. Tukasema hii ni kwa ajili kwanza ya kusafisha mwili, lakini pia kurejesha mvuto, kuondosha manuksi, vifungo mbalimbali, kuondosha madhila yaliyousibu mwili wako. Tulifanya hivyo siku ya juzi, na mimi ninaamini mmekwenda kufanya kama mlivyoagizwa, si ndivyo? Tukasema Ijumaa inayokuja utakuja na yai la kuku wa kienyeji ambalo ni zima. Usije na yai viza. Ukija na yai viza utakuwa unayaviza mambo yako, unayaharibu mambo yako wewe mwenyewe. Njoo na yai, kisha yai hili litawekewa mchoro, na huu mchoro utakuwa ni kwa ajili ya ibtalu sihiri, kubatilisha uchawi, halul uqad, kuondosha mafundo ya kichawi, lakini pia itakuwa ni tanwirul jasad, kung'arisha mwili na kurejesha mvuto. Kuna mchoro maalum tutaweka kwenye nini? Kwenye yai. Kisha kitafanyika kisomo hapa siku hiyo. Baada ya kuwa kisomo kimemalizika, tutatoa na kombe ambalo litaenda kwa sadaka shilingi 1000 moja tu, utakuwa umechangia, ni maji safi yale. Kisha lile yai ukifika nyumbani utalichemsha likiwa na mchoro wake vile vile, lichemshe. Likishawiva limenye vizuri, yale maganda yaweke pembeni. Kisha nuia, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku hii njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya kutatuliwa shida yangu, na kuomba unijibu kwa siri ya aya zilizokuwa zimeandikwa kwenye yai hili, aya za kubatilisha uchawi, aya za kufungua mafundo ya kichawi, aya za kung'arisha mwili na kurejesha mvuto. Utataja hivyo, na tutakuwa tumekuandalieni maandishi, kila mmoja tutamgawia, atakwenda kusoma, maana kuna wengine hawezi hata kusema hivi. Kwa hiyo tutagawa karatasi maalum. Ukishanuia lile yai unakula, hata kama huwa hauli mayai, jitahidi ule, ni dawa. Kwani mtu anapenda kula dawa? Kuna mtu anapenda kunywa chloroquine hapa? Nani anapenda? Hata kama huli yai jitahidi, kwa sababu hiyo ni tiba. Kandamiza nafsi tu. Kisha kula lile yai. Ukishamaliza kula lile yai, ile kombe sukumizia na yai lako.
Tuko pamoja eh? Yale maganda yaliyobakia yasage vizuri, kisha tia kwenye maji ya vuguvugu, unaoga, unalala. Hata kama kuna nuksi iliyoko ndani ya damu kupitia hilo yai ambalo umetumia kulila, ile nuksi inakwenda kuondoka biidhnillahi alkarim. Tena wasemaji wanasema ukitumia hawasu ya yai ukamtumia hata mtu aliyoko mbali, sayushfa biidhnillahi taala, anakwenda kuponywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa tutafanya hawaswi hii, tusemeni inshallah. Lakini tutaifanya hii hawasi, tutasoma dua yake, tutamalizia na dua ya kumkum ya habibi kamtanam, ili ikaamshe mambo yetu yaliyolala. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini Jumamosi ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutaendelea na dawa yetu inayotoa sumu katika mwili. Na tunaposema sumu zimegawanyika katika sehemu mbili. Ziko sumu za kibaiolojia na ziko sumu zisizokuwa za kibaiolojia. Sumu za kibaiolojia, tunakula vyakula vina sumu, tunakunywa vinywaji vyenye sumu, tunavuta hii hewa. Kuna viwanda ambavyo vinasaga vyuma, ule moshi ule ni sumu. Hizi ni sumu za kibaiolojia hizi. Na leo hata hivi vyakula tunavyokula hivi, ili vipate kuiva vinatiwa sumu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo miili yetu imejaa sumu. Siku ya Jumamosi tuna operation maalum ya kutoa sumu zilizoko katika miili yetu. Lakini ukiachilia mbali na sumu za kibaiolojia, kuna sumu za kichawi. Na hasa huu uchawi wa kulishwa huu. Uchawi wa kulishwa mahala pake ni tumboni. Almustahdafatu bidarajati alula hiya albatni. Kinacholengwa mwanzo kabisa kwa ajili ya huu uchawi wa kuliwa ni tumbo, ndio linalolengwa. Kwa nini linalengwa tumbo? Mtume anasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Kama mtu anataka kuroga kichwa, analenga tumbo lako. Hata kuroga kifua, analenga tumbo. Hata kuroga mgongo, atalenga tumbo. Miguu ipate kuuma, kuwaka moto, kuwa na ganzi, analenga tumbo. Hiya almustahdafatu bidarajati alula, ndiyo daraja ya kwanza tumbo hili. Kwa hiyo uchawi wa kulishwa, mtu anapokuwa amelishwa, yastaqiru baina almaidati wal am'a, unakwenda kukaa katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Ukishakaa pale, wakati tumbo linafanya mchakato wa digestion system, pia na wenyewe ule uchawi unafanyiwa ule mchakato. Kama kuna baadhi ya vitu vinatakiwa viende kwenye mwili wako, nishati fulani ziende kwenye mwili, uchawi na wenyewe unakwenda. Ndio maana unaweza pia ukapata maumivu ya mwili mzima au maumivu katika baadhi ya viungo vyako. Ndivyo ulivyo uchawi wa kulishwa huu. Huu uchawi wa kulishwa huu unaweza ukafanya utumbo kujikunja, ukahitajiwa kufanyiwa operation, au ukaoza, au ukapata saratani ya utumbo. Ndio maana tunaamua siku ya Jumamosi kutoa dawa kwa ajili ya kuwasaidia watu kutokana na uchawi huu. Na dawa hii tunaamua kwa makusudi kuitoa bure, haina gharama kabisa, ni bure kabisa, kwa ajili ya kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku ya Jumamosi tutaendelea kulifanya hilo. Lakini pia hiyo siku ya Jumamosi tutagawa karatasi maalum. Tulisema kwamba nyota ziko 12 na kila nyota ina alama zake, na kuna zile hurufu naria wa hurufu alhawaiya wa hurufu turabia wa hurufu almaiya. Kuna herufi zinazoendana na tabia ya maji, kuna herufi zinazoendana na tabia ya udongo, kuna herufi zinazoendana na tabia ya hewa, kuna herufi zinazoendana na tabia ya moto. Wapo watu ambao tumewaambia nyota zao ni punda, tabia ni moto. Kwa hiyo karatasi hii ni muhimu kuipata, uitunze.
Kwa sababu tutapeana maelekezo kwenye zinguo letu, tutapeana maelekezo. Kwa wapo watu ambao waliambiwa nyota zao ni samaki, tabia ni maji. Kwa hiyo herufi za maji zitakuwa zimeandikwa. Kuna wengine waliambiwa nyota zao ni mashuke, tabia zao ni udongo. Kwa hiyo kuna hurufu turabia, herufi zinazoendana na tabia ya udongo. Karatasi hizi zitatolewa Jumamosi ijayo. Kila mmoja aipate. Usitegemee sana siku hiyo tarehe 28 kugawa. Ndio utapelea, utakosa kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa pamoja na kwamba watu watakuja na chupa zao kwa ajili ya kuchukulia dawa, lakini pia wanakuja kupokea nini? Wanakuja kupokea hizi karatasi. Ndio maana tukafanya hili zinguo la nyota mwezi mzima, ili maandalizi yetu yaweze kutimia vizuri na tuweze kupatia, na tukipatia ndio ni sababu ya kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.